Spia Mwaipopo ametusalimu sana na ametutakia ibada nzuri ya baraka. Basi unaweza ukamshangilia Bwana Yesu kwa makofi mengi mengi mengi. Jamani, Bwana asifiwe. Naomba tuende kwenye maneno ya Mungu. Awali ya yote pia nimshukuru mchungaji wangu kwa nafasi na kibali cha siku ya leo, lakini pia wachungaji wasaidizi wenzangu, wazee wazuri wa kanisa, mashemasi wote, viongozi wote wa idara, timu ya kusifu na kuabudu pamoja na kwaya zetu nzuri, na Wakristo watakatifu waendao mbinguni wote. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Geukie jirani yako, msalimie. Msalimie jirani yako, alafu mkaribishe nyumbani, alafu muulize unakuja lini. Maana kukaribishana tumekaribishana sana. Mwambie alafu hiyo ahadi itimie, maana tumeongea tukiwa kanisani. Na kama ilivyo ada, akija mpendwa kukutembelea amekuja Yesu. Sawa jamani? Kwa hiyo muandalie vitu vizuri. Kwa sababu gani? Kuna mtu aliwahi kupokea ahadi ya kupata mtoto kupitia chakula kizuri. Sawa. Na ikitokea bahati mbaya umeenda kwenye nyumba ya mtu ukakuta mambo sio mazuri, usitoe laana. Sawa, eh? Bariki. Yaani moyoni unasema ubarikiwe ndani, ina maana hamna chochote. Bariki. Hatui vizuri siku zote. Lakini Biblia inasema wewe unayekaribishwa, angalau ukipewa glasi ya maji, yule anayekupa glasi ya maji amefanya jambo kubwa sana. Na wengine mnapokaribisha watu, unampa mtu glasi ya maji kwa maneno mengi, yani tusamee tu, umetukuta tuko vibaya. Yani hiyo glasi ya maji ni thawabu kubwa. Andaa glasi ya maji. Lakini Bwana akikufanikisha, andaa juisi ya matunda. Viwango vikiwa vikubwa, andaa kiti moto. Sawa. Na mgeni unayekaribishwa, ukipata menyu nzuri na maombi yanakuwa makubwa. Ukipata menyu ndogo, maombi yanakuwa makubwa zaidi, ili siku nyingine ukija uikute menyu nzuri. Kama sawa, sema sawa. Kwa hiyo tukaribishane. Upendo ni tunda la Roho, na upendo pasipo matendo umekufa. Jamani, amina. Nina neno la Bwana asubuhi ya leo, naomba nikutie moyo. Yesu anakupenda sana kulivyo hata unavyofikiri. Aliutoa uhai wake kwa ajili yako. Haupo hapa kwa bahati mbaya. Wewe ni mtu wa thamani sana. Hata kama kuna watu wamesema una sura mbaya, kwa Yesu hakuna mwenye sura mbaya. Hata kama watu wamekukataa, Yesu anakupenda kuliko wanadamu. Jamani, amina. Nina neno la matumaini leo. Yeye aliyekufia anaishi bado. Anaishi na yuko hai. Hajaning'inizwa kifuani. Yeye anaketi ndani yako. Anapumua, anawaza na anafanya. Huyo ndio ameketi ndani yako, usiogope. Naomba niinue nafsi ya mtu aliyeingia amekata tamaa. Yuko mwanaume anayeitwa Yesu, anaweza tena. Akili zako zimefika mwisho. Una haki ya kufika mwisho, kwa sababu ule mkopo haujui unaulipa vipi, yale marejesho hujui unarejesha vipi. Hizo ni akili zako. Yuko Mfalme Yesu.
Sisemi ya kwamba utasamehewa deni, hapana. Anaenda kukufungulia milango ya fedha na ukawashangaze wanaokudai, ukawalipe paka senti ya mwisho. Toka leo na changamko, umechangamka. Usiiname tena. Unapoinama unampa shetani nafasi. Nasema changamka tena kwa jina la Yesu. Haijalishi ni maneno gani wamezungumza, mwanaume Yesu ana neno moja, songa mbele. Nisikie zile amina za watu waliokombolewa. Hata kama umeachwa mwenyewe, kipo hicho kipindi, lakini kiukweli hauko mwenyewe, uko na Yesu Kristo ambaye hajawahi kumwacha mwanaye yeyote. Amekuchora katika vitanga vya mikono yake, anakutazama, na jina lako ni la thamani sana mbinguni. Nataka niinue nafsi ya mtu aliyeingia amekata tamaa. Kuna wengine mmepanga kufanya maamuzi mabaya. Usifanye hayo maamuzi mabaya, Yesu anakupenda. Kwa sababu hata ukiyafanya hayo maamuzi bado hautapata raha. Tulia, tulia, tulia ndani ya Yesu, tulia. Mpe Yesu makofi mengi. Ujumbe wangu unasema kushindaniwa na Bwana. Kushindaniwa na Bwana. Asubuhi ya leo Bwana anataka aseme nasi kwa namna ya tofauti sana. Kushindaniwa na Bwana. Kushindaniwa na Bwana. Mwambie ndugu yako utashindaniwa na Bwana. Mwambie hauna mwingine atakaye kufaa isipokuwa Yesu. Basi hebu mpe tena Bwana Yesu makofi mengi. Kitabu kile cha Esta, kitabu kile cha Esta sura yake ya 6 ule mstari wa kwanza hadi mstari wa 14. Naweza nikaisoma yote au nisiisome yote. Esta sura ya 6 mstari wa kwanza. Nasikia tunasema Esta, Esta. Kuna kitabu kinaitwa Esta. Kwa wale ambao tumeokoka hivi karibuni, kipo kwenye Agano la Kale. Esta kabisa. Esta sura ya 6. Naomba nisome katika jina la Yesu, nisaidie kusema amen. Usiku ule mfalme hakupata usingizi, akaamuru aletewe kitabu cha maandiko ya taarifa, nayo yakasomwa mbele ya mfalme. Ikaonekana kuwa imeandikwa ya kwamba Mordekai aliwachongea Bigthana na Tereshi, wasimamizi wawili wa mfalme, katika hao waliolinda mlango, waliotaka kumtia mikononi mfalme Ahasuero. Mfalme akasema, je, ni heshima gani au ni jaha gani Mordekai aliyofanyiziwa kwa ajili ya hayo? Watumwa wa mfalme waliomhudumu wakamwambia, hakuna alilofanyiziwa. Mstari wa 4, mfalme akasema, yupo nani behewani? Ikawa Hamani alikuwa ameingia katika ua wa nje wa nyumba ya mfalme aseme na mfalme, ili kumtundika Mordekai juu ya mti ule aliyoweka tayari. Basi watumwa wa mfalme wakamwambia, tazama, Hamani yupo amesimama behewani. Mfalme akasema, na aingie. Basi Hamani akaingia. Mfalme akamwambia, afanyiziwe nini yule ambaye mfalme apenda kumheshimu? Hamani akasema moyoni mwake, ni nani ambaye mfalme apenda kumheshimu kuliko mimi?
Basi Hamani akamwambia mfalme, yule ambaye mfalme apenda kumheshimu na aletewe mavazi ya kifalme ambayo mfalme amezoea kuyavaa, na farasi ambaye mfalme humpanda mwenyewe, ambaye ametiwa taji ya kifalme. Hebu ruka mpaka mstari wa 12. Endelea, mstari usioruka. Kwenye hiyo mistari tunayosoma nenda mpaka mstari wa 12. Kisha Mordekai akarudi kwenye mlango wa mfalme, hali Hamani akaenda mbio nyumbani kwake, mwenye msiba na kichwa chake kimefunikwa. Basi Hamani akawasimulia Zeresh, huyu ni mke wa Haman, na rafiki zake wote kila neno lililompata. Kisha watu wake wenye hekima na Zereshi mkewe wakamwambia, ikiwa huyo Mordekai ambaye umeanza kuanguka mbele yake ni wa uzao wa Wayahudi, wewe hutamweza, bali kuanguka utaanguka mbele yake. Mstari wa mwisho, hata walipokuwa katika kusema naye, wasimamizi wa nyumba wa mfalme walifika, wakahimiza kumleta Hamani katika karamu ile aliyoiandaa Esta. Bwana Yesu yabariki haya maneno. Mimi siwezi lolote. Naomba neema yako kubwa ya kuyasema. Naomba mafafanuzi ya kufafanua. Ninashuka na kupomoka mbele zako. Uinuliwe juu sana Kristo, nami nipungue kabisa. Katika jina la Yesu wa Nazareti. Amen. Ujumbe wetu unasema kushindaniwa na Bwana. Kushindaniwa na Bwana. Kila aliyeokoka anayo vita. Kila aliyesamehewa dhambi anayo majaribu. Kila aliyemwamini Yesu kiukweli, jina lake likaandikwa mbinguni, akajazwa na Roho Mtakatifu, akapewa na huduma, aidha ni ya kuimba ama huduma yoyote, atasamehewa mambo yote, lakini majaribu na vitu vigumu hatutasamehewa. Pamoja na hivyo vyote kututishia, pamoja na vipindi vigumu kuinuka, tunaye anayetushindia vita. Narudia tena, tunaye anayetushindia vita. Majaribu na vitu vigumu yametofautiana. Jambo lako naweza nikaliona dogo, jambo langu naweza ukaliona dogo. Na hii Mungu amefanya ili kutiana moyo. Kama ungenihadisia jambo lako nikaanza kulia, nisingekuwa na sehemu ya kuinua nafsi yako. Kama ningekuhadithia jambo langu ukaanza kulia, usingekuwa na sehemu ya kuinua moyo wangu. Mungu amefanya jaribu lako nilione dogo, na Mungu amefanya jaribu langu lione dogo, ili mwili wa Kristo ujengane na kuinuana tena. Nisikie amina za watu waliokombolewa. Unapozunguka na kusema jaribu langu ni gumu, usishangae kuna watu wakasema ni jambo la kawaida. Wakikwambia ni jambo la kawaida, usishituke wala ukaona hawajali. Ndiyo namna ambayo wanakuzoesha Hilo jambo ambalo limekukosesha usingizi, wao wanaliona la kawaida, na hata Mungu analiona la kawaida. Sema amina. Kwa sababu wote tukilia katika shida yako, hakuna anayeinuka na kufariji, tutaliongezea mzigo tatizo lako. Ukienda kwenye msiba utashangaa sana. Kwenye msiba utakuta watu wanacheza karata, kweli si kweli? Lakini wamekuja kwenye nini? Kwenye msiba utakuta watu wanapiga stori, wanacheka. Hivi umefiwa, halafu unakuta watu wote, yaani umepigiwa taarifa kijijini kwenu, nyumbani kwako, msiba umetokea, unafika unakuta mahema, unakuta watu wote wanalia. Wewe unaweza ukafa ukazimia. Lakini wakati unalia, kuna watu wanakupiga begani, usiogope. Wapo hawapo? Kuna mwingine amechukua kitambaa na kufuta machozi. Sio kwamba yeye hajaumizwa na msiba, ila kwake kuna unafuu na Mungu anamtumia akutie moyo. Na kwa taarifa yako, mtu anayepitia mambo magumu ukisema hii jamani, ndio umeumia hivi, ndio anazidi kulia. Unashangaa alikuja, bwana samani nimeumia. He, ndio amekusema hivyo. Yaani ni kama anakuambia sasa lia. Lakini akija mtu wamesema nini? Achana nao. Unajisikiaje? Ah, bwana wewe hujui maneno yanauma nini bwana, wewe fuatilia maisha yako. Utalia. Utalia, ukilia sasa naona machozi mengi. Una lingine sio hilo tu. Kwa hiyo lazima iwe hivyo ndani ya mwili wa Kristo. Mkono unapoteguka, miguu haiteguki. Lazima miguu itembee kupeleka hospitali. Miguu ikisema tunahuzunika, jicho linamuuma, leo hatutoki popote, utaenda. Mwili wa Kristo upo kutujenga. Jamani, Bwana asifiwe. Hivi kushindaniwa ni nini? Andika. Kushindaniwa ni nini? Ni kutetewa na Mungu. Kwa muktadha wa maandiko tuliyosoma. Kushindaniwa ni kutetewa na Mungu mwenyewe. Kushindaniwa kwa muktadha wa maandiko. Namba 1. Namba 2, ni hali ya kuwa na mpiganaji hodari mwenye uwezo zaidi ya adui yako. Hii nimeipenda sana. Kushindaniwa ni nini? Ni hali ya kuwa na mtu mwenye uwezo zaidi ya adui yako, hodari zaidi ya adui yako, ambaye huyo ukipeleka mashtaka, yeye ana uwezo wa kusimama na adui yako na akammaliza. Jamani, sawa? Hii ndiyo hali ya kushindaniwa. Kama unataka kushindaniwa kwenye vita yako, sharti uwe na mtu mwenye nguvu kukuzidi wewe. Jamani, sawa eh? Siku moja tulikuwa tumelima sehemu fulani Arusha. Mahindi yalipofika kiunoni, wakaja wafugaji. Saa 11 nenda saa 12 wakaja wafugaji. Boma yao ipo kama hapa na Mombasa. Wanaleta ng'ombe na waona. Walipofika pale wakawaweka pembeni na shamba la mzee Msimbe. Mimi naendelea kupalilia. Saa 12 nikasema nirudi nyumbani kwa sababu njia ina simba na ina chatu na ina chui. Kwa hiyo saa 12 nikisikia bendera ya wimbo tarumbeta ya kushusha bendera, najua muda umefika. Ile naondoka, wale jamaa wakaingiza ng'ombe. Nikarudi tena nikamwambia ondoeni ng'ombe, hawajatoa.
Nikaanza kuwatoa wale ng'ombe peke yangu, wakatoka. Naondoka tena, wakaingiza ng'ombe tena. Jeuri sana. Sitaki kuwataja. Wewe jaza mwenyewe ni nani? Alafu wajomba zangu sasa. Nikajaribu kujitetea na kuongea Kimasai, samani. Wacha tu niendelee na kuongea ninachokiweza juu yao. Wamechukua sime zao ziko hapa. Fimbo zao zile wameegemea hivi. Weusi kuliko msimbe. Warefu wenye nguvu. Warefu na waangalia hivi, wananiangalia hivi. Naambia ese mjomba, naomba basi mtoe ng'ombe. Wanakataa, na watoa mimi mwenyewe mara tatu. Muda unazidi kwenda, njia nayoenda ni mbali na ina vitisho. Ikabidi niende sasa bomani kutoa mashtaka kwa mkuu wa boma. Nimefika nikawaambia mkuu wa boma, nikamsalimia kwa heshima zote nazozifahamu. Akaniangalia, alichofanya akafungulia mbwa, akafanya kamata hiyo. Nikakaa chini, mbwa akaja wakanilambalamba. Mungu ni mwema, hawajanidhuru. Nikanyanyuka, naona wale ng'ombe wanazidi kula nini shamba. Hatukuzwe Mungu, akatokea askari mmoja. Nikafanya kwanza, au nitaenda naye mpaka nyumbani, siogopi tena, lakini nimshtakie hii kesi. Akaniambia, mwanangu, kesi hii ni ngumu, muda umeenda na wewe huwezi kupigana, mimi nikilianzisha wewe unisaidii chochote, ni mdogo na wale ni wengi, twende nyumbani, sisi tutarudi usiku. Naomba nisiendelee yaliyoendelea, nadhani umenielewa. Kwa hiyo tukaondoka, lakini moyo unauma. Niliyetegemea anaweza kunitetea naye ameona mazingira sio rafiki kuanzisha vita. Ila usiku walirudi, asubuhi pakawa na matokeo ya ushindi. Jamani, amina. Na heshima ikawepo. Sasa nikiwa napalilia, najua kuna watu wana uwezo wa kunitetea katika jina la Yesu wa Nazareti. Tambua Yesu aliyekaa ndani yako ana uwezo wa kukutetea. Kila jaribu, kila magonjwa, kila vita, anaweza mambo yote, hakuna linalomshinda. Sema amina. Nazungumza kwa habari ya kutetewa na Bwana. Atakutetea asubuhi ya leo. Nasema hivi, atakutetea asubuhi ya leo. Uliokata tamaa, fahamu Yesu anaweza yote. Hichi kitu kikliki ndani yako, kiongee ndani ya moyo, baba yako ana nguvu zote. Yuko kila mahali. Hakuna adui mwenye uweza na nguvu ya kumshinda. Anaweza yote. Nisikie shangwe na vigelegele vingi kwa Bwana Yesu. Watumishi wa Mungu, naomba unisikilize kwa makini sana. Mordekai alikuwa ni afisa anayesimama kwenye geti kukagua au kutoa ushauri baadhi ya mambo. Na yeye Mordekai alikuwa uhamishoni, akiwa yeye na Wayahudi, lakini pia na binti ambaye alikuwa anamlea anaitwa Esther. Inavyoonekana Esther alikuwa anamuita Mordekai mjomba. Maisha yakaendelea. Mordekai inaonekana kama alikuwa mlinzi, lakini hapana. Alikuwa ni mtu fulani mwenye cheo, ila bwana keti kwenye lango kwa ajili ya mashauri mbalimbali. Wakati anaendelea kufanya kazi yake ya uaminifu, kuna siku kuna siri aliisikia ya watu wawili ambao wamepanga kumuua mfalme. Mordekai aliposikia alienda kwenye vitabu vya taarifa. Biblia inasema aliwachongea watu wawili. Kuchongea leo inaonekana kama ni kitu fulani cha kumsababishia mtu matatizo makubwa, si ndio? Lakini kwa ajili ya usalama wa mchungaji wako, wewe chongea mtu. Kwa usalama wa mwili wa Kristo, chongea mtu. Sasa hivi hatuiti kuchongea, utaitwa mbea, si ndio jamani? Maana tafsiri ya mbea ni mtu anayepeleka maneno hajatumwa ila ni sahihi. Huyu ndo mbea.
aka kiherehere. Yaani umemsikia Wanteni na King James wanaongea jambo, wanamzungumzia Jerry, lakini ni huenda sio baya. Wewe umeshaenda kumwambia huyu anaitwa mbea, ila muongo anatunga. Sawa jamani? Kwa hiyo akawachongea. Alipowachongea taarifa zikaandikwa na muda ukapita. Muda ukapita sana. Yamkini na wewe kuna watu uliwachongea na muda umepita na bado wana mambo yao. Ni pale ofisini. Lakini yamkini kuna watu umewachongea kwa Yesu lakini bado wanastawi. Wanaharibu uchumi wako. Usiogope, muda unakuja. Mambo yako yatakaa sawa. Wakati maisha yanaendelea, kuna siku moja mfalme akawa amelala. Ilivyofika saa 6 huenda akakosa usingizi kabisa. Ndoto hakuna. Mfalme halali, anahangaika. Wazo likaja. Mordekai aliwahi kufanya jambo fulani na hajafanyiwa wema wowote. Katika jina la Yesu, Bwana akaukumbuke wema wako. Kuna watu mmefanya wema maeneo fulani na stahiki zenu ni kama zimepotea. Asubuhi ya leo natangaza vilivyopotea virejee katika jina la Yesu wa Nazareti. Sema amina. Kuna watu watakosa usingizi kwa ajili yako. Wewe ni mtu wa thamani na wewe ni mtu special. Usijidharau. Mfalme akakosa usingizi, kitanda akilaliki. Likaja wazo, ulimfanyia nini Mordekai? Siku moja nilikuwa nafanya kazi hapo kwa mzee Msoza, akadondosha shilingi milioni 40. Yeye anashughulika na maroli. Hela ni nyingi sana. Akafunga kioo anaondoka. Mimi nimeziona na niko karibu. Alafu bahati nzuri, sio bahati mbaya, nimeokoka. Nimefanya nini? Nimeokoka. Mimi kabla sijaokoka niliwahi kuiba ngoma za kanisa nikaenda kuimbia rege. Nilivunja dirisha na jamaa yangu mmoja alikuwa ananifundisha kuvuta bangi, lakini kabla hajanivutisha bangi alianza kunifundisha majani ya mpapai. Unakohoa mpaka unasikia utumbo unatoka. Napambana. Futa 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 futa. Alikuwa Meru. Futa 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 futa. Futa, tunaenda kuiba ngoma leo. Tukaenda tukavunja kanisa. Sitaki kusema kanisa gani. Tukaingia tukachukua ngoma nzuri. Yeye anaimba, mimi napiga rege. Buffalo Soldier kitinki. Watu wanakuja kwenye ibada, ngoma hamna. Kabla pia sijaokoka nikapewa mradi kanisa fulani la t-shirt za kwenda kuhiji Uganda kwa mashahidi wa Uganda. Nikauza zile t-shirt. Nakumbuka nilikuwa na hela nyingi. Roho moja ya bangi kaniambia sepa na hela. Moja kaniambia mchungaji ile kanisa waga anaua watu. Nikaogopa nikarudisha. Narudisha lakini moyo hautaki. Ehe, kijana hongera sana, lete. Nikachomoa bunda la kwanza. Bunda la pili huku nikabanisha. Akaniambia lete zote bwana. Nikatoa zote. Jamani Bwana asifiwe. Narudia tena, jamani Bwana asifiwe. Yesu ametutoa mbali. Nasema Yesu ametutoa mbali. Narudia, Yesu ametutoa mbali. Tunaposema Yesu anaweza kubadili tabia mbaya, anaweza kuzibadilisha. Mfalme amelala. Yale mambo ambayo yalifanywa na Mordekai yameandikwa sehemu, lakini kitabu cha Mordekai kwa kuwa ni Myahudi, taarifa za Mordekai zikafichwa mbali. Kwa kuwa umeokoka na unatenda haki, stahiki zako zinafichwa mbali. Yuko anayeona zaidi ya mbali, yuko anayechungulia ndani kabisa kwenye giza, sio mwingine ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Stahiki zako zitarejeshwa, haki yako itarejeshwa, ndoa yako itarejeshwa, nyumba yako itastawi, tumbo lako litapata watoto katika jina la Yesu wa Nazareti. Nisaidie kusema amina.
Wakati wanadamu wameficha stahiki zako, wakati wanadamu wameficha cheo chako, Yesu anaingia ndani ya vilingi vya kichawi, anavunja hizo madhabahu na kukuinua tena. Sema amina. Hakuna haja ya kuogopa. Tunaye shujaa mwenye nguvu aliyeshinda kifo na mauti. Kama alifungua kaburi kwa uweza wa Roho Mtakatifu, akafungue ndoa yako kwa jina la Yesu, akafungue watoto wako kwa jina la Yesu, akayatende aliyoyatenda kwa Mordekai. Sema amina. Jamani, sawa, tunaye Mungu mwenye nguvu. Haijalishi wanadamu wanaongea nini, haijalishi wamekaa vikao gani wakaenda kwa waganga, haijalishi wametoa sadaka kubwa kiasi gani, kafara la damu ya Yesu linatosha. Kafara la damu ya Yesu linatosha. Nani ajuaje? Nani ajuae hatima yako? Nani ajuae hatima yako? Huenda kesho we ni mtu mkubwa sana. Usijidharau. Geukie jirani yako wa kulia na kushoto, mwambie chukua namba yangu ya simu mapema. Ongea kwa ushindi, chukua namba yangu ya simu mapema. Mwambie sintapatikana ovyo. Sisikie hata watu wakiongea. Mwambie nitapatikana kwa appointment. Mwambie nitapatikana kwa dharura, sitapatikana kirahisi. Nione watu ambao wanaamini hicho kitu. Shangilie mfalme wa wafalme. Hautapatikana hivyo mwanangu tena. Si unakumbuka habari ya Yusufu? Si walikuwa wanachunga wote? Si wakamtendea mabaya? Alipoinuliwa alipatikana kirahisi. Nataka nikwambie ndugu yako uliokaa naye usimdharau. Mwambie jirani usinidharau. Mwambie ndugu yangu usinidharau. Lakini mwambie ninakutabiria na wewe si mtu wa kawaida. Jamani, shangilie mfalme wa wafalme. Haleluya. Watumishi wa Mungu, mfalme hakulala. Na mfalme asipolala kwa ajili ya mtu, hiyo siku lazima itimilike kile kinachohitajika. Akawaita wasaidizi wake. Hivi jamani, Mordekai kuna kitu aliwahi kufanya. Alitendewa nini? Ni jaha au ni vitu gani vingine? Wakasema, baba mfalme, toka kipindi hicho Mordekai bado ni afisa tu mdogo, bado yuko pale getini kufanya mashauri mbalimbali, bado cheo hakijapanda, hajafanyiwa lolote. Kule behewani yuko nani? Wakaenda wakamkuta Naamani. Naamani alikuwa na ajenda mbaya juu ya Mordekai. Naamani aliinuliwa na mfalme Ahasuero, akawa mtu mkubwa, akawa akipita pale getini watu wote wanainama. Mordekai akasema, sintainama, maana nina Mungu Jehova ambaye haruhusu mtu kumuinamia pepo wala mganga wala matatizo wala changamoto wala wachawi. Mordekai akawa anasimama, wakuu wanapita. Hizi taarifa zikawa mbaya, na Naamani akasema, huyu ni nani? Akamwambia Myahudi, akasema tena Myahudi mtumwa ana kiburi, katoa wapi? Lakini kazi yake ndogo, maana ninayo mamlaka. Akaandaa mti wa kumtundika Mordekai. Na kwa taarifa yako, mshauri mkubwa wa Naamani alikuwa mke wake na rafiki zake. Wakaandaa na ule mti wameuweka behewani. Jamani, amina. Na sheria ya mfalme imekwisha kupitishwa, lazima Wayahudi wote wanyongwe. Kipindi hicho mjomba wake Esther anapata bonus ya kuchaguliwa kuwa mrembo kuliko wasichana wote. Amekaa kule kwa mfalme, lakini bado hajanyoshewa fimbo ili aje aonane na mfalme. Akienda kabla ya kunyoshewa fimbo ni kinyume na taratibu, atauawa. Dada amekaa, kaletewa taarifa na Mordekai, akamwambia mjomba, hali ni mbaya, Wayahudi wote tumepangwa kuuawa, wala wewe hautasalimika, maana ni Myahudi na mfalme hawagi na mwanamke mmoja, na wewe sio kwamba mzuri sana kuliko wengine, atazaliwa mwingine atakaa kwa mfalme, wewe utakufa Na hatima ya taifa itapotea. Esta akasema, pamoja na ninapata raha kwa mfalme, nitaingia siku tatu kavu. Mordekai, waambie Wayahudi wote hatuna raha ya kula tena. Mimi malkia naingia kufunga. Mordekai mjomba, na wewe funga. Waambie Wayahudi wote wafunge. Maombi yanabadilisha vitu, asikwambie mtu. Kuna watu tunalia ya kwamba mambo ni magumu, lakini hatujaingia kwenye maombi ya kina ya kufukua mzizi wa tatizo. Huwa tunaingia maombi ya juu juu, mwisho tunaishia kulaumu. Wakaingia kwenye maombi, Mordekai akavua nguo za kiofisa akagaragara chini na Wayahudi. Siku ya tatu, siku ya tatu, siku ya tatu, Esta akaenda kinyume na taratibu. Jaribu lako lazima uliendee kinyume na taratibu. Tatizo lako lazima uliendee kinyume na taratibu. Akafika pale dada, kwa ufupi alikuwa mzuri, plus maombi ya siku tatu. Alafu asikwambie mtu, ukiona kifo hichi hapa ukiomba vinaombekaga. Sawa eh? Watu waliomba, Wakristo wote mmeambiwa kuuawa, tutaombaje? Mnakumbuka kipindi cha corona? Kwani ibada zilikuwa ngumu? We, hainuliwe watu na mabarakoa. Yaani watu on the spot, ibada inaanza kwa muda. Na wengine mngekufa vibaya nyinyi, kwa sababu mliposikia corona mkajificha. Si mlijificha nyie? Wewe, corona ni pepo, hakuna kujificha. Tukaikabili ikapotea kwa jina la Yesu. Wakaingia kwenye maombi. Esta akiwa siku ya tatu, upako plus uzuri. Kwani mfalme alijua kuna taratibu tena? Akasema Esta, ingia ndani, kinyume na sheria. Niache Esta rudi kwa Mordekai. Naamani kaitwa. Nini anatakiwa afanyiwe mtu aliyeheshimiwa na mfalme? Naamani akasemaje moyoni? Nani mwingine? Mimi tu ndo nayetamba. Kwanza leo namuua Mordekai na nyonga Wayahudi wote, hakuna mtu atakayetuletea usiku. Tutaishi vizuri, watumwa wote watasafishwa. Akasema sasa mfalme, naomba nikusomee hivyo vitu. Kwa kuwa alijisemea yeye, aliongea mambo makubwa. Jamani, sawa eh? Ila angejua ni mwingine angesema atembee tembee tu kwa aheshimiwe. Akasema moyoni sasa, Naamani, Mungu akupe nini? Huwezi ukawaua watu wenye haki, na ukithubutu kuwaua unakufa na wewe. Na ukimuua mwenye haki mmoja, wataokolewa wenye wasio haki wataletwa kwa Yesu zaidi ya 1000. Huyo ndio Mungu anavyofanya kanuni yake. Jamani, amina. Angalau ule mstari wa 7. Afanyiwe nini aliyeheshimiwa na mfalme? Basi Naamani akamwambia mfalme kwa majigambo. Nani kama Naamani? Jambo la kwanza, yule ambaye mfalme apenda kumheshimu aletewe mavazi ya kifalme ambayo mfalme ameyazoea kuyavaa. Unaelewa maana yake? Mfalme. Umeona vituko vya Naaman, vya Haman. Sawa. Lakini na farasi ambaye mfalme upenda humpanda mwenyewe, ambaye ametiwa taji ya kifalme kichwani, akijua ni yeye. Wale waliokupangia mabaya yatakawageukia kwa jina la Yesu. Na yale mavazi na yule farasi akabidhiwe mkononi mmojawapo wa maakida wa mfalme aliyemstahiki, ili makusudi amvike yule ambaye mfalme apenda kumheshimu. Naomba niishie hapa kwa kukomboa wakati, lakini mambo ni mengi sana. Mwisho wa siku mfalme akamwambia Haman, sasa nenda aitwe Mordekai hapa. Sema amina. Jamani, aitwe Mordekai. Mordekai akaja, amemuona Naaman, hii ya kwangu sasa. Amemuona mfalme, amewaona na watu, akajua ule wakati wa kuuawa umekwisha wadia.
Nawe kuna wakati umefika unaona kipindi hiki sitoboi, naenda kufa. Nisikilize, hutakufa, utaishi, utayasimulia matendo makuu ya Mungu aliyokutendea. Sema amina katika jina la Yesu. Amefika pale, mfalme anamwambia Hamani, fanya mambo yote uliyoyasema, lisipungue neno. Kwa nani? Kwa Mordekai. Utukufu kwa Bwana Yesu. Nasema utukufu kwa Bwana Yesu. Akavalishwa mavazi yote. Na unajua aliyekuwa anamtembeza ni akida aliyestahiki. Nani mwingine zaidi ya Hamani kumtembeza Mordekai? Kwa hiyo mitaa yote ya Mombasa, jamani, huyu ndio mfalme ambaye ndo mtu ambaye mfalme apenda kumheshimu. Akazunguka naye jasho, jua ni kali, Israeli ni jangwa. Akatembea jioni, jemedari hoi. Wakaachana. Mordekai haamini kilichotokea, Hamani naye haamini kilicho, kila mtu ameondoka na mshangao. Ila huyu mmoja akarudi nyumbani kichwa kimeinama. Akafika kwa mke wake, naomba maji ya kunywa. Maana hakupata hata maji muda wa kunywa maji. Ni kutembea. Hakupata hata muda wa kula chakula. Ila Mordekai aliposema nataka chipsi, jamaa alisimama. Chipsi huko, nani mayai na Pepsi ya baridi. Wanakuja watu mbio, wanatetemeka, wanapiga magoti. Mwanaume anafanya hivi. Kesi ikaisha. Maombi ya siku 3 yakaamua. Kila mtu anarudi kwake. Mordekai amerudi kwenye position yake ya kazi, ni kama haimfiti tena. Bwana amemuinua. Kuna wakati utarudi position yako ya kazi, wale watu watakwambia sio eneo lako. Lazima wakupandishe cheo hiko. Lazima uinuliwe kwenye hilo genge. Ni genge tu limeanza. Bwana akakufanye kuwa mfanyabiashara mkubwa. Ni mchicha tu, ni tembele tu, lakini ufike wakati uende China katika jina la Yesu. Kabla Yesu hajarudi, tufanikiwe kiroho na mfukoni. Sema amina.
Wewe unadhani kumsubiri Yesu huko unanungunika ujala, anaweza akakuacha. Nakwambia. Yesu wapi? Pesa wapi? Vibalansi. Vibalansi jamani. Ukitaka kula chochote ndani ya Yesu ule mwana wa Mungu. Mnisamee Wapare kama mpo. Mimi niliambiwa kwamba Mpare akisonga ugali anaweza kuweka picha sana. Jamani isiwe hivyo. Ila mnisamee ndugu zangu. Naombeni msamaha sana. Najua hicho kitu mnakifahamu. Masuala ya kula unaiwaza kitimoto, unakata ugali unawaza. Unaiwaza, unaifili. Hapana.
Iwe practical, kula kwa jina la Yesu. Yesu asubiriwe na maisha yaende sawa.
Karudi nyumbani mzee wa watu. Kainama chini. Mke wake anamwambia mbona leo mambo magumu? Anasema acha. Eti Mordekai kafanya nini? Nimemvalisha nguo za kifalme na nimemtembeza mke wangu toka asubuhi mpaka saa hizi. Mama, naomba unipe pole. Mama naye hakupewa talanta ya kutia moyo. Alinyosha. Kuna watu hawajapewa talanta ya kuzunguka mbuyu, walinyimwa. Tap tap. Nisikilizie hiyo, hujakaa vizuri. Tap tap. Ukitoka pale kweli hautamwacha Yesu, lakini ulichokutana nacho ni historia kwenye maisha yako. Mama akasema umesemaje? Nimemzungusha Mordekai. Kwanza mama, hamna chochote huko. Tuongee tule. Mazungumzo kwanza, kama ni pressure niishushe. Kafa Mordekai. Afe wapi? Wayahudi mmewanyonga wapi? Mama nani, naomba mimi nisiendelee, naomba maji yako. Sema. Kilichonikuta leo nimemfanya Mordekai awe mtu anayestahili. Kwa nini? Sijui hata kimempata nini mfalme. Maombi yanabadilisha mambo. Maombi yanabadilisha mambo. Kilichompata mfalme sijui. Ghafla kaniita, kaniambia hata we mama, sijui alikuwa anaitwa mama nani.
Sijajua alikuwa anaitwa mama nani, maana anatajwa jina lake ni Vashti nadhani. Veresh, nani? Veresh, sawa. Biblia inasema akakaa na Hamani. Hamani hana chochote ndani ya moyo zaidi ya hofu na mashaka. Mama akasema, kama umemfanyia hivyo huyo Mordekai Myahudi, umeanza kumwangukia, utaanguka kabisa. Na wanaomsaidia wakasema hiyo ni kweli. Kwa hiyo mzee, wakati stori zinaendelea, hajanywa hata maji. Hii ni ya kwangu sasa. Hajapumua vizuri, lile jasho hajalifuta vizuri, hajaoga, hajajifuta miguu. Wamekuja watu gongo gongo gongo, unaitwa na mfalme tena, kuna shughuli gani tena? Uwe na amani, sasa hivi kimeandaliwa chakula kizuri. Kumbe ni karamu ya mauti. Walioyapanga mabaya yakawageuke kwa jina la Yesu. Ninakaa mkao gani kipindi napiganiwa na Bwana? Tukaombe. Nifanye nini? Nikae mkao gani? Leo adui zetu wengi wamestawi kwa sababu ya mkao tuliokaa. Sisi ndio Mungu, sisi ndio tunahukumu, sisi ndio tunaombea mabaya. Baba, katika jina la Yesu namuinua fulani, alichonifanyia kimeniumiza moyo. Akikatiza kona ya magereza, akutane na bodaboda ya wale nani wanaotembeaga, akutane nayo ile zinazopiga mziki zile, akutane na vishandu wampitie afe. Maana kisasi ni juu ya Bwana, fanya hayo. Ndo kwanza jamaa linakukwaza na linanawili. Umekaa nafasi ya Mungu. Hata kama mtu amekuumiza vipi, wewe sio Mungu, sio hakimu wewe. Sawa? Mtu ameuponda moyo, ameusema vibaya. Mtu amekuzungumzia vitu ambavyo ufanyagi. Mtu amekushusha heshima. Waliokuwa wanakuheshimu wamesikia habari zako wakakudharau. Nisikilize mwana wa Mungu, usijitetee. Nasema tena usijitetee. Narudia tena usijitetee. Na Mungu amesema bariki wanaowaudhi. We mbona ubariki? Na ni dakika ngapi unatumia kumwombea mtu aliyekuumiza? Nusu sekunde. Uwa chinja garagaza, umekuja kwa ajili ya vita Bwana. Umemaliza mambo yako na wewe umesahau kuna vitu unamkwaza Mungu. Umesahau, umeona vitu vya mwingine vya kwako hujaona. Nikaeje kipindi napiganiwa na Bwana nipate ushindi? Maana sio kila mtu atapata ushindi. Wengine hata kama tumefundisha, tumehubiri, bado watarudi nyuma, bado watashambuliwa, bado ibilisi atawapiga. Nafanya nini? Nakaaje? Sema amina. Jambo la kwanza, nifanye nini nipate ushindi? Nifanye nini ili Bwana anapokuwa ananipigania? Nakaa mkao gani? Jambo la kwanza, nyamaza na upate utulivu. Kitu cha muhimu sana. Kitu cha muhimu sana. Narudia, kitu cha muhimu sana. Nyamaza kimya na upate utulivu. Pata utulivu. Nyamaza kimya. Unasikia oh, oh, oh. Nyamaza kimya, alafu pata utulivu. Mtu asiyejua kuogelea akija kuokolewa na mtu anayejua kuogelea, yule anayejua kuogelea humwacha asiyejua kuogelea atapetape mpaka nguvu zinaisha. Ukijidai unamfata kipindi ana nguvu zake, hajanywa vikombe bado, atakufanya wewe ngazi, atakudumbukiza kwenye maji. Sio kama niko sawa? Mwache atapetape na kufa, we mwangalie tu. Ndio Mungu anavyofanya. Mtanikoma, mtanijua mimi. Unakaa nafasi ya Mungu, hutapata ushindi. Na ndio maana wengi mna mavifungo ya hasira.
Mnajitetea, mnaongea maneno mengi magumu. Mungu anakaa pembeni ya maji na kuangalia papa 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 papa. Ukiishiwa nguvu za kuongea, anakushika tu kwenye nguo, anakuvuta pembeni, unapigwa na mchanga wa tumbo, unatapika maji, akili inakurudia. Maana mambo magumu isumbua akili. Wengi tunaopambana sasa hivi tunajitetea. Nyamaza kimya upate utulivu. Naongea kitu kikubwa sana. Na watakaoweza kunyamaza kimya wakapata utulivu, Mungu anaachia relief ya sauti yake ndani ya kunyamaza na kupata utulivu. Wengi hamnyamazi na wengi hampati utulivu kwenye kipindi cha kupambaniwa. Juzi wamekuja vijana fulani pale nyumbani, mkubwa tu akampiga Nehemia kibao cha tumbo pap, akataka kumnyang'anya baskeli. Noeli mwanajeshi, toa shati. Anayepigana naye ni kaka mkubwa, akatoa na mkanda, akabahatisha kumchapa na mchapa. Yule jamaa akasema au nijui. Tukatokea dirishani, nyie nyie. Akasema mama, nimevua shati, nimevua mkanda na nivue na kaptula. Uvue kaptula ya nini? Niwe mwepesi, niwe mwepesi. Tukasema marufuku usivue hiyo suruali, tafuta mkanda haraka. Mama niachieni, nasikia yaani sikubali mdogo wangu apigwe. Sawa mwanangu, lakini hatuvuagi mpaka kaptula. Lengo lako nini? Niwe mwepesi. Ikabidi tumweke chini tumwambie mwanangu hatuendi hivyo. Nasema nini hiki? Kuna watu wakipitia mambo magumu wanapambana wao. Wanaifanya kambi ya shetani kupata asilimia kubwa za kuendelea kuwagandamiza. Katika jina la Yesu, najua kuna watu tunapita maeneo magumu sana. Niseme hivi, wana wa Ukonga, watoto wa Mwaipopo, wazaliwa wa Kristo Yesu aliye hai, pata utulivu na unyamaze kimya. Sio kama naeleweka jamani. Hebu angalia Zaburi, mtu mmoja anisomee chap na wale wa kwenye projekta kule wairushi. Zaburi 62:1. Zaburi 62:1. Naomba mnisaidie watu wa projector. Zaburi 62:1. Nafsi yangu yamngoja Mungu peke yake kwa kimya, wokovu wangu watoka wapi? Kwake. Aya, angalia ule mstari mstari wa mbele, mstari wa 5. Twende mstari wa 5. Twende mstari wa 5. Nafsi yangu umngoje Mungu peke yake, sio mjomba, sio shangazi, sio hakimu. Kwa kimya, tumaini langu hutokea kwako Mungu. Kimya, nyamaza kimya. Watu hawanielewi. Jifunze kunyamaza kwenye mambo magumu. Nyamaza. Na unaponyamaza kuna kuongeleshwa kwa ndani. Kimya, tulia. Yani usitafute kampani kwenye darasa lako, kwenye mitihani yako. Nyamaza kimya. Alafu Mungu anaweza akasema muone fulani, muombe pamoja. Lakini mtunzi wa Zaburi anaimba hili shairi, anasema ni wewe peke yako. Watu wa Mungu, kuna majaribu, wengine tumefeli kwa sababu ya baba baba baba. Sio kila kitu sio. Kuna vitu vya kimya. Bwana, unatokea wapi? Tumaini langu ni wewe, siwezi kujitetea. Kimya, wewe na mambo yako.
Kuna vitu tutawaambia watu watuombee. Nasema hivi, kuna vitu hata mchungaji anaweza asijue. Komaa wewe, kaa kimya. Tukue, tufike wakati vinapita vitu watu wanasema hivi, wewe fulani umepitaje hapa? Aha. Niliwaita wana wa faraja. Bwana Mungu, kuna hicho kitu, kuna wakati hataki. Niliwashirikisha wainjilisti, hataki wakati mwingine ushirikishe watu. Anataka useme kama si Bwana. Israeli na aseme sasa. Anasubiri huo wakati. Sio kila jambo ni kushirikisha, sio kila jambo ni kusema. Yako ya kusema, yako ya kunyamaza, umsubiri aliyekuokoa. Tunaelewana kuanzia leo? Kuna vitu kaa navyo kimya, ndio uzima unapotokea, ndio msaada unapotokea. Nitayainua macho yangu nitazame milima, lakini sioni msaada kwenye milima. Sasa ninayainua nizitazame mbingu za mbingu, huko ndiko msaada wangu unatokea. Mwana Ukonga, mwana familia ya kimungu, kuna vitu nyamaza kimya, ushindiwe vita.
Kwani Mungu alipowaambia Israeli wanyamaze kimya, alikuwa anamaanisha nini? Kupunguza wenge. Musa, rudi kule viatu, umekuja huku masufuria, vitunguu swaumu. Musa naye, baba, tunakufa. Musa na wewe unalia, umeshika nini? Fimbo. Keep quiet Musa. We kiongozi unalia. Niseme nisiseme? Kuna wengine hapa mkipitia mambo magumu mnakusanya mpaka watoto. Nimesemwa. Acha hizo. Acha. Kwanza unawafanya watoto kuingia vita isiyowahusu. Nyamaza kimya. Nawaambieni, muoneni tu mama fulani, muoneni tu, tumshtakie kwa Mungu. Unapanda nini kwa watoto? Wewe si mtu mzima. Nyamaza kimya chumbani. Kama ni mume wako, kaeni wawili kimya. Ni kweli maneno yamewaumiza, nyamaza kimya. Halafu utaona kuna vitu vinaanza kuchemka. Unashangaa roho ya msamaha, roho ya kumtakia mema. Wewe ndio Mkristo sasa. Kama Bwana aishivyo, hajaniita Ukonga kwa bahati mbaya. Nimetumikia CMF WWK muda wa kutosha. Nasema walionifanyia jambo hili lazima wapoteze dira. Acha maombi ya kitoto. Maombi ya kitoto, nyamaza kimya. Maneno mengine, pata utulivu. Wapi unaongea ongea? Njoo ongea humu. Soma neno. Soma. Jamaa yangu mmoja alikuwa anapiga bezi gitaa, anaitwa Joshua, mpaka anaweka huku kwenye sifa. Nikasema ndio mimi nimetoka kuokoka. Nikasema hii ni nini? Sijai kuona. Inapigwa sifa inanoga. Yule jamaa nakumbuka mpaka alikuwa na usemi mmoja ananiambia, dogo, kula karatasi. Ndio nini? Soma Biblia. Na mimi nasema kula Biblia. Yaani hapa ndo uwe umbea wako, maneno yako, mateto yako, semi zako, nyamaza kimya. Naomba niseme jambo la pili na mambo kama matano. Niseme jambo la pili tukaombe. Jambo la pili, fanya bidii kufahamu nini kimekudumbukiza kwenye hiyo vita. Fanya bidii kufahamu nini kimekutumbukiza kwenye hiyo vita mpaka unaomba msaada wa Mungu. Fanya bidii kujua. Kuna watu wameingia kwenye changamoto, sio Mungu karuhusu ampandishe ngazi fulani ya imani, ila ni maonezi ya shetani. Sawa eh? Niseme tu kwa uchache alafu tukaombe. Ikiwa Mungu ameruhusu jambo baya upitie, usikemee. Usikemee. Omba neema ya kupita hapo. Ikiwa shetani amekushambulia, kemea kwa jina la Yesu. Tunaelewana eh? Tofautisha hivi vitu. Ikiwa unapitia vitu Mungu ameruhusu, usimkemee Mungu. Sawa? Ukitambua, fanya bidii kutambua kwa nini unashindaniwa,
Kwa nini unapita hapo? Ukijua ni wewe ulilegea sehemu mambo yakawa mabaya, omba toba. Nisikilize kwa makini. Omba toba tu. Baba ni rehemu. Sio unakemea kitu ambacho umekisababisha. Tunaelewana? Ikiwa ni shetani, ukaomba ukasikia ni shetani, kemea kwa jina la Yesu. Hakuna kulala. Nangoa, nangoa, nangoa visiki vyote, mapando yote, piga. Ukijua Mungu ananipitisha, nyamaza kimya. Naomba usimame. Naomba usimame. Naomba usimame. Mambo yaliyosalia kama matatu kwa wakati wa Bwana. Wewe ni mshindi. Nasema wewe ni mshindi. Wewe ni mshindi. Niaseme mambo haya. Jambo la tatu, dhibiti maneno yenye kumpa shetani nafasi. Dhibiti, yasikilize tu uondoke nayo uweze kuomba. Dhibiti maneno yanayompa ibilisi nafasi. Biblia inasema wala msimpe ibilisi nafasi. Jambo la nne, pata muda mrefu wa kwenda ndani kwa maombi. Muda wa kwenda ndani. Unapoenda ndani kwenye maombi, unapata stamina ya kusimama. Stamina. Na ndio maana wana maombi, wana vita kubwa kwa sababu ya mashambulizi makubwa. Jambo la mwisho, wewe fanya ibada ya shukurani, mwambie Mungu nakushukuru hata kama vitu havijatokea. Sawa? Vita si yako, vita ni ya Bwana. Umeingia humu ndani, moyo umeshuka. Kuna vitu vigumu, aidha magonjwa, maisha ya kiroho, au ni vita kazini. Wapendwa wengi, maduka yetu, biashara zetu zimekuwa zinashambuliwa sana, maana hawataki tufanikiwe kwa jambo lolote. Jambo lolote unalohisi ya kwamba nahitaji neema ya Mungu, nahitaji msaada wa Mungu, yuko hapa kukusaidia tena. Yuko hapa kukusaidia tena. Simama mwenyewe Bwana. Simama mwenyewe Bwana. Simama mwenyewe Bwana. Simama mwenyewe Bwana. Simama mwenyewe. Simama mwenyewe Bwana. Simama mwenyewe. Simama mwenyewe Bwana. Yesu unaweza. Simama mwenyewe Bwana. Simama mwenyewe Bwana. Simama mwenyewe. Simama mwenyewe. Unaweza ukafunika macho yako ukainua mikono yako miwili juu. Bwana wangu Yesu. Oh, ukisimama nitaishi. Yesu, Yesu. Ndiyo maana nakuita Bwana. Ndiyo maana nakuita Bwana. Ukisimama nitafanikiwa. Oh, Yesu. Yes, simama mwenyewe. Yesu, simama mwenyewe. Esakataya. Ni nini unaona kizingiti kama cha Mordekai? Ni nini unaona kizingiti kama cha Mordekai? Inua mkono wako tuombe pamoja. Ni kitu gani kimesimama na unahisi kesho watanipoteza? Sio wachawi, sio waganga, sio mabosi. Nyosha mkono wako juu. Na ukiweza kimbia mbele tuliite jina la Bwana. Njoo tu mwanangu, usiogope. Changamoto yoyote, vita yoyote, kimbia mbele tuombe. Yuko mfalme Yesu. Usikate tamaa, usiogope. Oh, simama mwenyewe. Simama mwenyewe.
Bwana wangu Yesu wangu. Yeah. Oh, oh. Ukisimama nitashinda vita. Ukisimama nitaona njia. Ukisimama nitashinda vita yangu. Oh, oh. Oh, oh. Oh, oh. Walionizunguka wameniwazia mabaya, simama Yesu.